Wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusalimu katika jina la Yesu. Tunazo habari njema za Mungu, namna ambavyo anaweza kutusaidia kwenye maisha ya kila siku. Biblia inasema mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Mungu kati ya jambo analoshughulika nalo ni maisha yetu. Kwa hiyo kila kitu kwenye maisha yangu ndio ajenda ya Mungu hasa. Kama Mungu ana jambo analofanya duniani, basi anafanya kwa ajili ya watu, mimi pamoja na wewe. Tuna ajenda nzuri ya namna tulivyoanza kupata fedha na kuzikusanya. Kwa jina rahisi tunaita vikoba, ambazo ni kuweka akiba kidogo kidogo mpaka kipindi fulani, alafu ukifika baada ya hicho kipindi unaenda kuchukua. Lengo likiwa ni kutengeneza nidhamu ya fedha, kwamba kuna fedha nyingi zinapita mikononi mwa watu, lakini mwisho wa siku hazionekani zimefanya jambo gani. Kwa hiyo ni bora zikakusanywa kidogo kidogo, angalau baada ya kipindi fulani, labda cha mwaka mmoja, mtu aone ana fedha kiasi fulani kinachoweza kutosha kutengeneza kitu kwenye maisha kikaonekana kabisa, angalau kwa mwaka huu nimeweza kufanya kitu fulani. Nikupe hongera wewe ambaye umefanikiwa kufanya namna hii ya kukusanya fedha kwa njia ya vikoba, na ukaweza kulipa ada ya watoto wako, ukaweza kujenga nyumba, ukaweza kununua vitu mbalimbali vya nyumbani. Lakini pia nikupongeze wewe ambaye umeweza kufanya kazi ya Mungu ikaenda kwa kupitia vikoba ambavyo umekuwa navyo, vimekusaidia, umeweza kufanya vitu mbalimbali. Lakini kuna changamoto moja ambayo imeibuka, ambayo inawasumbua watu, na ni changamoto ya unapofika mwisho utajikuta fedha uliyokusudia kukusanya ikusaidie haijakusaidia kama ulivyokuwa umepanga, haijawa kama ambavyo ulikuwa umekusudia iwe, na hilo linakuwa ni changamoto sana. Mtu amekusanya fedha ila akienda kuchukua anajikuta fedha nyingi inaishia kwenye yale yale madeni tena mengine. Nini cha kufanya? Nataka nikushauri kuhusu Mungu anavyoweza kutusaidia. Biblia inasema wakati Musa yuko njiani kutoka Misri anaenda Kanaani, alitembelewa na baba mkwe wake anaitwa Mzee Yethro. Na alipokutana naye Musa alimueleza jinsi Mungu alivyowapigania tangu wanatoka Misri, bahari ya Shamu, walipopigana na Amaleki na baadaye wanaendelea mbele. Baada ya kumweleza, Biblia inasema Mzee Yethro akatoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyowasaidia wana wa Israeli mpaka pale, akisema Mungu ni mwaminifu, amewasaidia watu wake. Kesho yake walilala wakaamka, akamwona Musa anavyofanya kazi zake kwa siku moja. Akaona anavyoita watu, anavyowasaidia, lakini lilimpa shida kwamba alikaa asubuhi mpaka jioni akidhani anawasaidia watu. Lakini baba mkwe akamwambia, hapana, mfumo ulionao wewe unaona ni salama kwako, lakini utakudhoofisha wewe na watu. Huwezi kuwahukumu taifa zima wewe peke yako. Unahitaji kutengeneza mfumo mzuri, upate watu wengine wakuwa wanakusaidia. Sasa swala la msingi hapa ni alipata wapi hili wazo huyu baba? Amekuja leo, kaangalia mfumo leo, kaona matatizo mapema, alafu akashauri jinsi ya kutatua. Ni kwa sababu jana yake kuna sadaka alitoa, Mungu akafungua akili yake. Musa ambaye ni kiongozi wa taifa, hauoni akiwa na akili hii. Anaonekana mzuri, mjanja, mwenye uwezo mkubwa wa utendaji, lakini ghafla kwenye hili anaonekana Musa anakwama. Baba mkwe anayekuja tu siku moja anakuwa na kitu cha kumsaidia. Unapojihusisha na Mungu, unapojiweka karibu zaidi na Mungu, moja kati ya kitu atafanya, atakufungua akili yako. Atakueleza namna nzuri na kukupa nidhamu ya matumizi. Kwa sababu kati ya changamoto tulionayo ni nidhamu ya matumizi. Wengi tunaweza kuwa na nidhamu ya kukusanya, lakini na nidhamu ya kutunza, lakini nidhamu ya kuja kutumia ndio inakuwa changamoto. Na kuwa na matumizi yasiyoendana na namna ninavyojitahidi kukusanya na kutunza. Lakini ninaposogea mbele za Mungu na kumtolea Mungu sadaka, Mungu anafungua akili yangu, namna gani nifanye, namna gani nitumie, mambo gani niyaache, mambo gani niyafanye. Na kati ya jambo tunahitaji kukumbuka, Biblia inasema kwenye kitabu cha Tito, watu wetu nao wafundishwe kuwa na nidhamu, kuwa na matumizi mazuri ya fedha kwa matumizi yaliyo ya lazima. Kwa hiyo moja kati ya kitu Mungu atakusaidia ni kukusaidia kujua ni matumizi gani ya lazima, sio ya muhimu tu, ila ya lazima.
Lazima tuone hiki ninataka kufanya ndicho nilitaka kukifanya, kitanisaidia. Je, kesho iko namna gani? Kwa hivyo nikushauri wakati huu unapofika mwisho, wewe ambaye unawaza ninamaliza sijafanikiwa sana, lengo langu la kukusanya sijaliona kwa sababu nimeangukia pengine kwenye madeni makubwa zaidi ya nilichokusanya. Unahitaji kujua katika Mungu aliye hai, Mungu akusaidie jinsi ya kutengeneza mifumo mizuri, akili yako ifundishwe unafanyeje kwenye nidhamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nikushauri katika Mungu, jiweke kwa Mungu vizuri, mpe Mungu sadaka yako ya kumwambia nifungue akili yangu, nione, nijue bajeti zangu ninazifanyeje. Na unapoweka madhabahuni, Mungu anakulinda dhidi ya yale ambayo angechukua fedha isivyo sawasawa, dhidi ya yale angetumia isivyo sawasawa. Mungu akubariki sana. Ninaamini utakuwa na wakati mzuri wa mwisho wa mwaka, ila pia wewe ambaye utaanza mwakani utaona Mungu akikusaidia pale utakapomuhusisha zaidi kwenye matumizi yako na kwenye bajeti zako. Mungu akubariki sana. Amen.